Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mwanasanaa na mwigizaji wa filamu za Bongo Tanzania ambaye pia ni mkurugenzi wa kampuni ya Endos Fame, Wema Sepetu amefunguka na kuweka wazi kuwa dawa ambazo anatumia ndio zinamponza kuwa na mwili mkubwa ambao yeye mwenyewe haupendi, na kusema kuwa kwa sasa anatamani kuziacha ili aweze kupungua mwili wake. Wema Sepetu ameweka wazi hilo kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram wakati akimjibu msanii mkongwe wa muziki wa Bongo Flava Ray C ambaye ameweza kufanikiwa kupunguza mwili wake na kilo na kurudi kwenye ubora wake kama zamani. Ray C alikuwa akiwakumbusha Shilole pamoja na Wema Sepetu kuwa wanaweza kupunguza miili yao na kilo na kuwa kama zamani kwa kujitoa mfano kama alivyo yeye hivi sasa. Sasa kufuatia kauli hiyo ya Ray C, ndiyo mwanadada Wema Sepetu alipoamua kuweka wazi kuwa si mapenzi yake yeye kuwa na mwili kama huo alionao sasa, bali ni kutokana na matumizi ya dawa ambazo hakuweka wazi ni dawa zipi, ingawa baadhi ya mashabiki wameunganisha na kudai kuwa huenda msanii huyu anatumia dawa zinazomsaidia ili aweze kuja kushika ujauzito, huku wengine wakisema ni matumizi ya dawa za kupunguza mwili. Nukuu ya Wema inasema, yani mimi sielewi jamani, sio mimi dada yangu, dawa zinaniponza mimi naziacha, aliandika Wema maneno hayo kwenye Instagram yake. Lakini baada ya jibu hilo la Ray C, alirudi tena na kumpa pole Wema Sepetu na kumweleza kuwa hakuna namna tena, inabidi azikate ili aweze kupungua, na kudai kuwa inawezekana kabisa Wema Sepetu akarudi kama zamani endapo atazingatia mafunzo, mpangilio mzuri wa chakula, na kusema kabla ya mwaka atampa matokeo ya hilo. Nukuu, pole wangu, inabidi uzikatie tu, hakuna namna, inawezekana kabisa, yani ninaamini mimi mwalimu mzuri wa mlo kamili, kabla ya mwaka kuisha utaniambia, uamuzi tu, najua unaweza Wema Sepetu. Maneno ya Ray C kwenye Instagram yake akimjibu Wema Sepetu. So design kama mrembo sasa hivi, of course kumwangalia amekuwa na umbo fulani hivi ambao ni kubwa, kumbe ndo hicho ambacho yeye kinamfanya azidi kuwa na umbo kubwa sana, na leo amefunguka na kusema kwamba ni dawa ambazo yeye anatumia. Lakini baadhi ya watu wanazungumza kwamba dawa ambazo anatumia, ingawa yeye anazidi kuwa na mwili mkubwa, ni matumaini yake kwamba baadaye aje kuwa na mtoto, baadaye aje kuwa na uwezo wa yeye kupata ujauzito na kuja kupata mtoto, kwa sababu ni muda mrefu sana Wema amekuwa akitafuta mtoto, lakini mwisho wa siku Mungu bado hajamjalia. So wewe una maoni gani kwa Wema Sepetu kuhusiana na huo mchongo? Hivi anavunga au ni kupoteza watu wasifahamu kwamba yeye ana malengo ya kuja kupata mtoto ndio maana amekuwa na umbo kama hilo, au ni ukweli ambao Wema Sepetu anajaribu kuzungumza kutoka moyoni kwake kwamba maumbile makubwa ya mwili alionao hivi sasa ni matumizi tu ya dawa ambazo yeye hajapenda kuziweka wazi na si dawa ambazo anatumia, kwamba anaamini atakuja kupata mtoto kupitia hizo dawa? Mimi nakuacha husika na maoni yako chini ya video hii. Naitwa Madi Rashid, ukinicheki Twitter pamoja na Instagram natumia Madi Rashid _HD, lakini kwenye Facebook natumia Madi Rashid HD.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.